Asante kwa kufuatilia Chamsa TV, kuwa wa kwanza kupata habari, burudani, mikasa, mikasa, mikasa. Chamsa TV, daima daima tunakujali.
Nipo Kibaha mkoa wa Pwani hapa nchini Tanzania, na ni yangu matumaini ya kwamba unaendelea kufuatilia vyema kabisa Chamsa TV. Na mbele yako nipo na walimu wa kanisa hili la RCC, manake Rehoboth Christian Center. Haya, nitapata kuzungumza machache juu ya yale ambayo wanaendelea kuwafundisha watoto katika kanisa hili, lakini ujue pia changamoto ambazo wanapitia watoto na mambo mengi kadha wa kadha. Nitaanza na mwalimu mmoja baada ya mwingine. Na mwalimu, Bwana Yesu apewe sifa sana, tukuzwe.
Amen, amen.
Ndiyo. Unaendeleaje?
Mungu ni mwema, naendelea vizuri.
Hongera kwa huduma.
Nashukuru sana, tunamshukuru Mungu anatuwezesha.
Asante sana. Huduma ya watoto umeanza tangu lini?
Huduma ya watoto nimeanza kwa ajili ya kuhudumia watoto, maana nilisikia wito kwa ajili ya kutumika na watoto, kwa kuwa pia walimu walikuwa ni wachache, na nikaona niko katika huduma hiyo, nikaona bora niingie katika kuwafundisha watoto.
Ndiyo. Katika kuwafundisha watoto kwamba changamoto gani ambazo umeona kwamba watoto wanakumbana nazo?
Kwa kweli changamoto tulizonazo hasa kwa watoto ni kwamba pia wazazi hatuna muda mzuri wa kukaa na watoto kuwafundisha habari ya neno la Mungu. Kwa hiyo unakuta watoto hawaelewi mambo mengi sana katika Biblia. Imetubidi au imenibidi nianze upya kufundisha hata vitabu tu vya Biblia na stori tofauti ambazo ni nyepesi kwa watoto kuelewa.
Ndiyo. Sawa, neno gani kwa kifupi tu ambalo unataka kumwambia mzazi anayetufuatilia kwa hivi sasa na ambaye amekata tamaa na mtoto wake?
Asikate tamaa.
Ndiyo.
Kama atakuwa ni mzazi ambaye ameokoka anamjua Mungu, basi aendelee kuomba, lakini pia mafundisho nyumbani ni muhimu. Unapompa mtoto mstari mmoja wa Biblia akajifunza akauelewa, tayari ni mbegu umepanda ndani ya mtoto huyo. Kwa hiyo kumbuka itakuja kuzaa, maana Biblia inatuambia tumlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha atakapokuwa mzee.
Asante sana mwalimu. Tukumbushe mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Hilda Stephan.
Mwalimu Hilda Stephan. Asante sana Mwalimu Hilda Stephan, uwe na siku njema, huduma njema pia.
Amin. Amina. Amina, nashukuru sana.
Tunaona kwamba unaendelea kuyalea matunda, hawa watakuwa wainjilisti baadaye, maaskofu, maraisi.
Amina, namwamini Mungu katika hilo.
Amen.
Amen.
Haya, huyu ni Mwalimu Hilda Stephan kama ulivyopata kumsikia. Nipo na mwalimu mwingine, sogea hapo kidogo. Jina lako unaitwa nani mwalimu?
Naitwa Sarafina Joel.
Sarafina Joel.
Ndio.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa huduma.
Asante.
Haya, watoto hawa, wewe ni mwalimu wa watoto.
Ndio.
Unaweza ukazungumza kidogo tu changamoto ambazo wanakumbana nazo watoto, na licha ya changamoto hizo kwamba unamshauri nini, kitu gani mzazi kwa yule ambaye mtoto wake anapitia mambo fulani?
Kwa kifupi changamoto zipo na kila sehemu changamoto zinapatikana, lakini kikubwa kwa watoto, changamoto kubwa ni kwamba muda ni mchache tunaokuwa nao hapa kanisani. Mara nyingi watoto wanakuwa nyumbani na wazazi, mashuleni. Kwa muda ambao ni mchache wanaopatikana hapa kanisani, tunashindwa kuutumia, yani tunautumia vizuri lakini haututoshelezi kwa sababu kila mtoto anapotoka anakuja na tabia yake. Wapo watoto ambao ukimwelekeza haraka anaelewa, kuna mwingine anachukua muda kidogo kuelewa. Kwa changamoto ni nyingi, lakini tunajitahidi kupambana nazo kadri Mungu anavyozidi kutuongoza.
Ndiyo.
Ndio.
Haya, kwa wale ambao wanasoma mashuleni, wanapitia misukosuko mbalimbali, labda unamwambia nini mzazi yule mlezi ambaye analea watoto ambao wapo mashuleni, nikijumuisha shule ya awali, shule ya msingi, sekondari pamoja na vyuo?
Changamoto, yani kwa kifupi, wazazi tu wawe wapore na wawe tu na moyo, kwa sababu watoto ni wadogo na kila mmoja anakuwa kulingana na utashi wake. Kwa kila mtoto jinsi anavyokuwa mzazi, yani tuseme mzazi asiwe kikwazo kwa mtoto kwamba akikosea basi aone kwamba amekosea, bali anatakiwa kumsimamia ili aende katika njia ambayo inampasa aendelee kuwa nayo.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Tukumbushe mwalimu nani umesema?
Naitwa Mwalimu Sara Joel.
Mwalimu Sara Joel.
Ndio.
Barikiwe sana Mwalimu Sara.
Amina, ubarikiwe na wewe pia.
Amen. Haya, asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya kwa uzuri kabisa, kutoka hapa Kibaha, kanisa la Rehoboth Christian Center ama.
RCC. Mimi ni Isaya Chamsa. Naam, endelea kufuatilia vipindi vingi kadha wa kadha. Uwe na wakati mwema.
Asante kwa kufuatilia Chamsa TV, kuwa wa kwanza kupata habari, burudani, mikasa. Chamsa TV, daima daima tunakujali.